Cha Ulinzi Tanzania NDC kimemaliza ziara yake mkoani Mara na kukabidhi ripoti yake ya awali ya kile walichokiona katika muda wote waliokuwapo mkoani Mara kwa ajili ya viongozi wa mkoa huu kuipitia ripoti hiyo na kuangalia ina nini ndani yake. Hayo yamefanyika katika ofisi ya mkoa wa Mara Januari 17, 2025 mbele ya kaimu katibu tawala wa mkoa huu Dominicus Rusasi, wakuu wa idara na vitengo mkoani na watendaji wa chuo hiki wakiongozwa na Brigedia Jenerali Elias Francis akiambatana na baadhi ya wanachuo wa mwaka wa masomo wa 2024 2025 kutoka NDC. Akizungumza kwa niaba ya NDC, Brigedia Jenerali Elias Francis alisema kuwa wamefanya kazi kubwa kwa mkoa wa Mara ukilinganisha kuwa Mara ni mkoa wenye utajiri mkubwa na rasilimali za taifa hili.
National Defence College fraternity and post members, I wish to take this opportunity to express our heartfelt gratitude to you and your entire able team for the warm reception that was extended to us since our arrival on the 11th of January 2025 until today as we come to the conclusion of our field practical training.
Huku akisisitiza uzalendo wa kila Mtanzania anayehudumu katika ofisi ya umma ni lazima. Hapa ndipo ulipozaliwa, lipende taifa lako. Ukiona mtu anaiba usikae kimya, alisema Brigedia Jenerali Elias Francis.
To livestock farmers to do away with their traditional practices and adapt modern livestock husbandry.
Akiongeza kuwa hii ni ripoti ya awali, lakini ripoti kubwa, ripoti kabambe itakamilika wakifika chuoni NDC Kunduchi, Dar es Salaam. Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa mkoa Mara, kaimu katibu tawala mkoa Mara Dominicus Rusasi amesema kuwa ripoti hii imepokelewa kwa mikono miwili na watakabidhi viongozi wa mkoa Mara hivi punde.
On my side, I say thank you for what has been done. As I said to you when we were in the office, that when I'm alone, I cannot see anything, or I cannot see something which is wrong within myself, but someone from outside when comes in can find something wrong within where am I. Just for a few days which you were here in Mara region, you have come with a lot of findings which need to be worked upon them. I promise that the report will reach the regional commissioner and we will advise him to work on those challenges so that we can rectify for the benefit of the Mara region and the nation at all.
Wakati hayo yakiendelea katika sakafu ya kwanza na sakafu ya pili ya ofisi ya mkoa Mara ambayo ipo kando ya Ziwa Victoria, ofisi pekee ambayo ilikuwa na watu wengi ni idara ya elimu mkoa, ambapo wazazi kadhaa walifika hapa kupokea barua za uhamisho wa watoto na wanafunzi hasa wale wa kidato cha kwanza. Kisa kizuri kwa leo kilikuwa hiki. Mama mmoja anamhamisha bintiye kutoka mkoa wa Mara anakwenda Zanzibar, ambapo utaratibu mwenye dhamana hii ni kamishna wa elimu Tanzania, huku wilaya na mikoa ni wapitishaji wa barua hii tu kwenda kwake hadi kwenda huko Zanzibar, maana elimu ya msingi na sekondari sio swala la muungano. Mama huyu alipata huduma na kwenda zake, ambapo wazazi na wabinti huyu wanafanya shughuli zao huko Zanzibar. Jambo hili awali lilimuinua afisa ya elimu taaluma mkoa wa Mara Adam Jangwa na kutoa maelezo ya kina kwa mama huyu.
Kwa hiyo uhamisho huu unapita kwa kamishna wa elimu, ndiyo mwenye dhamana ya kuhamisha wanafunzi wanaotoka, kwa sababu katika mfumo wa elimu sisi na Tanzania Zanzibar tujaungana, sawa? Kwa hiyo lazima huyu mwanafunzi uhamisho wake upitishwe kwa kamishna wa elimu, alafu baadaye utaenda kule Zanzibar ambako sasa watampangia nini? Watampangia shule kulingana na kidato anachofanya nini, anachosoma. Sawa sawa jamani. Na sisi kwetu huku kwa mfumo wa elimu, kwa maana ya Bara na visiwani tunatofautiana. Wale walikuwa wanaishia darasa la sita, sisi tulikuwa tunaenda mpaka la saba. Leo hii sisi tunakwenda kuishia la sita mwaka 2027, wao ndio wameanza la saba. Lakini pia hata elimu ya sekondari tulikuwa tunatofautiana. Kwa hiyo wazazi, jisikieni mko huru, tunawatendi, tunawahudumia, tunawajali sana kama wateja wetu. Mteja sisi mfalme, karibuni sana. Asante MwAnA kwetu. Kwa hiyo tumsubiri PS aje dispatch zile barua, na kama kuna changamoto basi mnaweza mkawa mnaeleza. Sisi tunawapenda. Bila nyie wazazi sisi hatuna kazi. Sawa sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo mkija hapo basi tunatoa huduma kwa sababu nimebaki mimi na PS. Sawa sawa. Watu wengine hawapo. Kwa hiyo PS.
When I was flipping out, I don't want you with no other man. Why can't you understand that anything I'm offering? I gave you the world, but you just wanted arguing. The time I picked you up until the time I dropped you off again. Even flipped out on me at the mall again. It's all his fault again. That's what you telling all your friends. I ain't pointing fingers, ma. I just wanna call again. See how your day going. I know you're stressing on you. I know them times get hard. That's why I'm checking on you. It's yours truly, ma. I got a little message for you. Anything he can do, girl, I could do it better for you. 'Cause when we laugh and we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, it's forever.
Won't you come on and go with me? Come and go with me, girl. Come on over to my place. My place. My place. Won't you sit yourself down and take a seat and let me ease your mind, girl. Always.
I heard your friend told a
Wakati hayo yakiendelea katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, hali ya hewa ya mkoa Mara hasa Musoma mjini ni jua la kadiri. Kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, mimi ni Adeladius Makwega.
want a lot, my but the sex wasn't one. And check it, I know you get excited when I come round and bite it. Girl, frowning up and quit acting like you don't like it. I know you like it, you really like it. Hey, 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 I really wanna adore. Hey, when we laugh and we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, it's forever.
Won't you come on